إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبعد، يقول جل وعلا: قل إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون. Ndugu zangu katika iman, baada ya kumhimidi Allah jalla jalaluhu na kumtakia rehma na amani Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, subhanak, ewe Allah uliyetakasika, ma dhakarnaka haqa dhikrik, hatuja kudhukuru inavyopasa kukudhukuru, hatuja kutaja inavyopasa kukutaja ya Allah. Subhanak, ma shakarnaka haqa shukrik, ewe Allah uliyetakasika, hatuja kushukuru inavyopasa kukushukuru. Ndugu zangu katika iman, twatoka pamoja kwenda kumtembelea Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Aba Huraira radhiyallahu anhu anatuambia hadith inayofuata au kisa kinachofuata kimeelezwa katika Al-Bukhari, kimeelezwa katika Imam Muslim, kiko katika At-Tirmidhi. Fahiya qissa sahiha, ni qissa sahih. Kimekuja katika riwaya mbili. Riwaya moja inasema ni mwanamke mweusi, riwaya nyingine inasema ni kijana barobaro. Sisi tunamzungumza huyu mama yetu mweusi. Aba Huraira, radhi za Mwenyezi Mungu zimfikie, anasema anna imra'atan sauda kanat taqumu almasjid, kulikuwa na mwanamke mweusi alikuwa akifagia msikitini, akisafisha msikiti. Fafaqadaha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, mara akawa haonekani, Mtume akawa hamuoni. Fasaala anha, Mtume akauliza, yuwapi yule mama anayesafisha msikiti? Faqalu matat, amekufa. Qal, Mtume kwa huzni anasema, afala kuntum adhantumuni, kwa nini nyinyi hamkuniarifu? Kwa nini hamkunijulisha kwa kifo chake? Fakaannahum sagharu amraha, kana kwamba wao waliona kuwa hilo ni jambo dogo, si muhimu sana. Wamwambie Rasulullah, yule mama aliyekuwa akisafisha msikiti amekufa. Wameliona kuwa si muhimu. Fakaannahum sagharu amraha. Faqal, Mtume akasema, dulluni ala qabriha, Nionyesheni kaburi lake, nipelekeni katika kaburi lake. Manil qail? Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, dulluni ala qabriha, nipelekeni, nionyesheni kaburi lake. Fadalluhu, wakamwonyesha, wakamchukua, wakamwonyesha. Fasalla alaiha biabi huwa wa ummi Rasulullah, fasalla alaiha Rasulullah, akamsalia hapo makaburini. Thumma qal, alipomaliza kumsalia Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, inna hadhihi alqubura mamlu'atun dhalma, hakika haya makaburi yamejaa giza. Akhi karim, uko hai? Akhi karim, bado watanafas. Inakuja hiyo siku, pazia inaondolewa. Alhabib, unamuona malakul maut na wasaidizi. Ya Allah, utisho ulioje huo! Unaoshwa, unakafiniwa, ya Allah, unapelekwa masjid kuswaliwa. Fadalluhu, wakamwonyesha lile kaburi pale lilipo. Fasalla alaiha, Mtume akasali, akamsalia. Thumma qal inna hadhihi alqubur mamlu'atun dhulma, haya makaburi yamejaa giza. Inna hadhihi alqubur mamlu'atun dhulmatan ala ahliha, giza la ajabu kwa hawa ambao wamezikwa, ahlul qubur. Wa inna Allaha azza wa jal yunawwiruha lahum bisalati alayhim, na Allah jalla jalalu aliyetukuka anayenawirisha kwa swala yangu kwao. Rasulullah sallallahu alayhi wasallam asema kwa swala zake, kwa dua zake, makaburi yananawirika. Jubair ibn Nufair asema sami'tu Auf ibn Malik yaqul, asema nilimsikia Auf ibn Malik yuwasema. Akhi Karim, na kuomba uniazime masikio. Asema salla Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ala janaza, siku hiyo Mtume aliswalia jeneza. Fahafidhtu min duaihi wa huwa yaqul, nikahifadhi katika ile dua yale maneno au zile dua ambazo Mtume alikuwa akizisema. Mtume akasema Allahumma ighfir lahu wa arhamhu wa afihi wa'fu anhu. Ya Allah, Rasulullah ndiyo anayeomba hii dua mpaka nikifika mwisho Mtume asema sallu kama raaitumuni usalli, swalini kama vile mimi ninavyoswali Rasulullah, ikiwa ni swala za faradhi, ikiwa ni swala za sunna, ikiwa ni salatul istisqa, ikiwa ni salatul mayyit, pia waswali kama alivyoswali Mtume, sallu alayhi. Asema fahafidhtu min duaihi wa huwa yaqul Allahumma ighfir lahu wa arhamhu, ewe Mwenyezi Mungu msamehe na mrehemu, waafihi waafu anhu, na umuafu na umsamehe, wa akrim nuzulahu, na upanue kuingia kwake kaburini, na mtukuze kushuka kwake kaburini. Wa akrim nuzulahu, na utukuze kushuka kwake kaburini. Wawasi' mudkhalahu, na upanue kuingia kwake.
Waghsilhu bilmai wathalji walbarad. Isikie dua, dua Mtume yuwamsomea, yuwaileta kwa kumswalia maiti. Na wewe kesho watu watakuombea wewe, au wewe utamwombea aliyekufa. Waghsilhu bilmai wathalji walbard, na muoshe na maji na theluji na barafu. Wanaqihi min alkhataya kama yunaqa athawbu alabyadu min addanas, na mtakase na makosa kama unavyotakasa nguo nyeupe kutokana na uchafu. Wanaqihi min aldhunubi walkhataya kama yunaqa athawbu alabyadu min addanas. Waabdilhu daran khayran min darihi wa ahlan khayran min ahlihi wa zawjan khayran min zawjihi waadkhilhu aljannata wa'idhu min adhabi alqabri wa min adhabi an-nar. Mtume akawa anaendelea kwa kusema, na upanue kuingia kwake, na muoshe na maji na theluji na barafu, na mtakase makosa kama unavyotakasa nguo nyeupe kutokana na uchafu, na mbadilishie nyumba bora kuliko nyumba yake, na jamaa bora kuliko jamaa zake, na mke bora kuliko mke wake, na muingize peponi, wa adkhilhu aljanna, na mkinge na adhabu ya kaburi na adhabu ya moto. Rawi wa hii hadith anayetueleza akasema, hatta tamannaitu an akuna ana dhalika almayit. Alivyoisikia hii dua asema, basi mimi nilitamani kuwa niwe mimi yule maiti. Rasulullah anakufa huyu mama mweusi, hakuambiwa, anahuzunika. Rasulullah anasema, afala adhantumuni, kwa nini hamkuniarifu? Anatoka anakwenda mpaka makaburini. Tunakuja kwetu sisi sasa, sisi, mimi na wewe na ambaye atakuja sikia hii khutba. Wanaohudhuria janaza wanagawanyika sehemu kadhaa. Kuna ambao wanakwenda wanamchukua janaza, wanakwenda nalo mpaka msikitini, mpaka msikitini, likifika mlangoni wao wakaa nje, hawasali faradhi, hawamswali maiti, lakini vishindo kubeba jeneza, vishindo nakwambia, wanakwenda na jeneza mpaka mlangoni msikitini, wao hawaingii, wanakaa nje. Hilo ni kundi la kwanza. Kundi la pili linaingia ndani msikitini, na wengine wako msikitini wanaiswali ile faradhi. Mathalan janaza, yule mayit amepelekwa masjid salatu dhuhuri au al-asri, wanaswali faradhi, halafu hawamswalii maiti. Ya subhanallah, unamuuliza mtu anakuambia ni fardhu kifaya. Fardhu kifaya katika fiqhi tuna fardhu ain na fardhu kifaya. Fardhu ain ni kama swala za faradhi, lazima. Fardhu kifaya, kundi fulani, watu wachache wakishalifanya basi huwa imetekeleza waliobakia. Lakini sisi twakwambia Rasulullah ametoka, amehuzunika, amekwenda mpaka makaburini kumswalia. Faman ana waman anta, nani mimi nani wewe? Kuna ambao wanaingia msikitini wanaswali faradhi, halafu hawamswalii maiti, watoka. Halafu kuna ambao wanaswali faradhi na wanamswalia. Ndugu zangu, ni twenda na kuomba uniazime masikio.
Halafu wanatoka, wengine hawendi tena makaburini. Kuna ambao wanamswalia. Ndugu zangu, nipe masikio, hizi ni darajat. Kuna ambao wanamswalia halafu wanakwenda naye mpaka makaburini, wanamzika, wanamwombea dua. Ama hili kumi la mwisho, kundi la mwisho, wao sijui nani aliyewaambia kuwa watangulie wapi makaburini. La adri man qala lahum hadha. Wao watangulia kule makaburini, utawaona watu wankaa kwenye baraza nini, watu wazungumza, watu wazungumza. Alhabib huyu aliswaliwa na Mtume, sahaba sikia dua asema, tamannaitu an akuna ana dhalika almayit, nilitamani mimi niwe ni yule maiti. Ndugu yangu Muislamu, wewe ambaye hukuzoea kumswalia maiti, twakwambia kuwa Muhammadun Rasulullah sallallahu alayhi wasallam alikuwa akisalia maiti. Rasulullah alikuwa akisalia maiti. Na ni wewe uje na maiti mpaka msikitini ukae nje, usiswali faradhi wala usimswalie maiti. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, man shahida aljanaza hatta yusalla alayha falahu qirat wa man shahidaha hatta tudfan falahu qiratan. Qil wama alqiratan? Qala mithlu aljabalain aladhimain. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, atakayehudhuria swala ya janaza mpaka iswaliwe, iwe wewe umo katika kumswalia maiti, atapata qirat moja, na atakayehudhuria mpaka maiti azikwe atapata qirat mbili. Masahaba wakauliza, qirat mbili ni nini? Akajibu, ni mfano wa majabali mawili makubwa. Katika hadithi nyingine asema ni mfano wa Jabal Uhud. Qirat moja ni mfano wa Jabal Uhud. Thawabu zake, mema yake, mazuri yake, wewe walipwa kwa kuswali swala ambayo haitukui zaidi ya dakika 5. Salatul mayit haitukui 5 minutes, never. Wewe hutaki kumswalia. Mithlu aljabalain aladhimain. Katika hadithi nyingine alipoulizwa wama alqirat, qala mithl Uhud. Ukimswalia usende kuzika, thawabu zako, ujira wako ni mfano wa jabali la Uhud. Wale waliokwenda hija na umra wajua jabali la Uhud, na wale ambao hawajajalia twamwomba Allah awasahilishie waweze kwenda umra na haji. Unamswalia maiti, ushamwombea dua. Yule maiti laiti angeweza kusema, angesema endeleeni na dua. Munatoka naye, munakwenda naye makaburini. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiingia makaburini akitoa salamu. Yasikitisha alhabib, baadhi yetu twaingia huku twazungumza siasa au mpira, waingie makaburini alhabib. Mtume alikuwa akiingia makaburini akisema assalamu alaikum ahla diyar. Rasulullah anapoingia makaburini anatoa salamu, ya Rasulullah.
Diyar, amani ishuke juu yenu. Min almu'minina walmuslimin wa inna insha Allahu bikum lahiqun wa yarhamu Allahu almustaqdimina minna walmustaakhirin. As'alu Allah lana wa lakum alafiya. Kwanza anapiga salamu, anawatolea salamu mu'minin na muslimin, halafu anawaambia wa inna insha Allahu bikum lahiqun, nasi apendapo Mwenyezi Mungu tutakutana nanyi. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atusamehe sisi na nyinyi. Mwenyezi Mungu awarehemu wa mwanzo na wa mwisho. Namwomba Mwenyezi Mungu atupe sisi nanyi afya njema. As'alullaha lana wa lakumul afiya. Unapoingia Alhabib makaburini, kitu cha kwanza toa salamu, assalamu alaikum ahla diyar min almu'minina walmuslimin wa inna insha Allahu bikum lahiqun. Anazikwa mayit, anazikwa sasa mayit, jeneza limeshawekwa karibu pale na kaburi, maiti yanatolewa, anaanza kubebwa, anatiwa ndani ya kaburi. Ibn Umar radhiyallahu anhuma anasema anna nabiya sallallahu alayhi wasallam kana idha udkhila almayit alqabr qala wa qala Abu Khalid marra idha wudi'a almayit fi lahdihi, akiwekwa ama akitiwa yule maiti kaburini au kwenye lahad pale ambapo analazwa kwenye kaburi, Mtume kuna mara alisema bismillahi wa billahi wa ala millati rasulillah. Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokuwa anamteremsha maiti alikuwa akisema maneno haya, Rasulullah. Sasa unapokuja wewe ukawa wasema maneno mengine, hatujui tumfuate nani, tumfuate Rasulullah ama tukufuate wewe. Mtume alikuwa akisema bismillah wa billah wa ala millati rasulillah. Kuna mara nyingine alikuwa akisema bismillah wa billah wa ala sunnati rasulillah. Moja wa ala millati rasulillah, nyingine wa ala sunnati rasulillah, kwa jina la Mwenyezi Mungu, wa billah, kwa amri na hikma na kudra za Mwenyezi Mungu, wa ala millati rasulillah au wa ala sunnati rasulillah, na kwa mwenendo sunna wa mtume wa Mwenyezi Mungu. Unapokuwa wamteremsha wasema bismillah wa billah wa ala millati rasulillah, ama unasema bismillah wa billah wa ala sunnati rasulillah. Rasulullah ndiyo aliyekuwa akisema faman ana wa man anta linabtadia, nani mimi nani wewe uzue bid'a mpaka katika kumzika maiti nani? A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Qul innal mauta alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum thumma turadduna ila alimil ghaibi wash shahada fayunabbiukum bima kuntum ta'malun. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil karim wa nafa'ni wa iyyakum bima fihi min al ayati wadh dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisa'iril muslimin. Qulu jami'an astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah.
Alhamdulillahi rabbil alamin wa usalli wa usallimu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Ndugu zangu, tulianza na aya ya Suratul Jumua, aya 8. Mwenyezi Mungu anasema, qul innal mauta alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum, hakika mauti haya mnayoyakimbia bila shaka yatakutana nanyi, bila shaka yatakukuteni. Qul innal mauta alladhi tafirruna minhu, hakika mauti haya ambayo mnayakimbia, mnayakimbia, hamutaki kuyazungumza, hutaki watu wayazungumze. Bwana, usitubadilishie hii maudhui bwana. Fa innahu mulaqikum, yatakutana nanyi. Thumma turadduna ila alimi lghaibi washahada fayunabbiukum bima kuntum ta'malun, kisha mtarudishwa kwa mwenye kuyajua yaliyofichikana na yanayoonekana. Kisha mtarudishwa kwa mjuzi wa siri na dhahiri, Allah. Fayunabbiukum bima kuntum ta'malun, hapo watakujulisheni yote mliokuwa mkiyatenda. Akhi alkarim, anapokufa ndugu yako Muislamu, hakikisha unamswalia. Fanya bidii ndugu yangu ya kumswalia. Takbira ya kwanza unasoma Suratul Fatiha. Takbira ya pili unaleta as-salatu al-ibrahimiyya, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Umesoma al-Fatiha, umemsalia Rasulullah. Takbira ya tatu unamwombea moja katika hizi dua, unamwombea yule maiti. Zawadi ya kumpa yule maiti sasa ni kusimama mbele ya Allah kumsalia. Usikae nje alhabib. Unapokaa nje wakati wa salatu ljanaza ni moja katika dalili kuwa yule humpendi yule maiti. Ingia umsalie, utoke naye uende ukamzike. Ukifika pale kaburini muombee, akishazikwa muombee. Mtume alikuwa akisema, ndugu yenu hivi sasa yuwaulizwa, hivi sasa masuala yameanza, muombee thabat. Sema Allahumma thabbithu bilqawli thabit, maneno gumzo ukishatoka makaburini. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma inna nas'aluka aljanna, Allahumma inna nas'aluka aljanna, Allahumma inna nas'aluka aljanna wama qarraba ilayha min qawlin wa amal, wa na'udhu bika minan nar wa nastajiruka minan nar wa nastajiruka minan nar wama qarraba ilayha min qawlin wa amal. Rabbana ighfir lana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna sighara. Allahumma ighfir lilmu'minina walmu'minat walmuslimina walmuslimat الأحياء منهم والأموات. اللهم اغفر لكل من علمنا القرآن. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.